Kilimo cha mkataba na uwezeshaji wa wakulima kupitia kampuni ya TBL ambao wamekuwa wakishirikiana na wakulima wa shairi, wakulima wa zabibu pamoja na mtama, ambapo tumeona namna ambavyo TBL imesaidia katika kuwajengea uwezo wa wakulima hawa na mwisho wa siku kubadilisha maisha ya wakulima hawa. Sisi kama wizara, kauli yetu kubwa imekuwa ni kwamba tunataka kuona wakulima wengi wanapata masoko ya uhakika ya mazao yao. Kwa mfumo ambao TBL wanaufanya wa kilimo mkataba ndio mfumo ambao sisi tumekuwa tukiupigia kelele na kuwataka wadau wote kwenye kilimo kuhakikisha ya kwamba wanaingia kilimo cha mkataba na wakulima. Lengo letu kubwa ni tunataka mkulima wa Tanzania akiingia shambani awe na uhakika wa kupeleka mazao yake kwa ajili ya kupata masoko ya uhakika. Kwa mfumo ambao TBL wameutumia ni mfumo mzuri ambao na sisi tunaunga mkono na kuwataka wadau wengine pia waweze kuutumia, kwa sababu mfumo huu unampa uhakika mkulima juu ya soko la mazao ambayo anayalima. Hivyo tunatumai kampuni nyingi ambazo ziko hapa na viwanda vingi ambavyo vitahitaji malighafi ya mazao ya kilimo wataiga mfano huu mzuri wa kuingia mikataba na wakulima ili kuweza kuwawezesha wakulima. Katika programu hii wamesaidiwa kupata ujuzi. Wakulima katika programu hii wamejengewa uwezo katika kufahamu aina mbalimbali za mbegu na matumizi yake ya mbolea, lakini pia wamesaidiwa kupata fursa ya kuweza kuifikia mikopo kiurahisi. Kwa ni programu ambayo ni nzuri, inajitosheleza vizuri kumfanya
I would like to remind you again that the program was primarily rolled out among sorghum and barley farmers. For the grape farmers, we are not yet seeing that extent of variety because most of the farmers are still farming the common two types of grapes for Tanzania. However, TBL is actively working through a Shamba Darasa, actually trying to introduce new forms and varieties such as Merlot and other type of grapes into the Tanzanian market, together working in collaboration with TARI. Next. We saw that a majority of the farmers, 62% of them, they do have received some sort of skills training through TBL, and that can either happen through the TBL extension officers directly, as it was the case for the grape farmers, or this happens through aggregators that are engaged through the TBL programs, such as in the sorghum areas. So overall, we can see that 6 out of 10 farmers are fully skilled. That means they have planted a local variety, they have deployed a crop management protocol, and they have received technical advice. One thing I would like to mention here is that actually, even though, especially among the grape farmers, they may not have received a specific crop protocol, but the mere fact that they have received a contract which provides them with clear guidelines of what is required by the off-taker, in this case TBL, has already strengthened their output capabilities.